Mtazamaji wa Boxing Safari, chimbo la machampion, ni wiki ama ni siku nyingine tena. Mi kama ilivyo ada ni katika kukuletea kile ambacho kinahusu mchezo wa boxing na michezo mingineyo ya mapigano. Leo nipo na JAPHET KASEBA, wengi wanamfahamu kwa hivi sasa kama ni mwenyekiti wa chama cha mabondia hapa nchini Tanzania. Basi nimekuja kupata madini kutoka kwake. Mimi nimesikia kuwa alishawahi kuwa akicheza michezo mingine ikiwemo karate, boxing, kickboxing na michezo mingine. Basi nimekuja hapa niweze kupata mawili matatu tujue kinaga ubaga kipi ambacho kilitokea mpaka akaingia kwenye boxing. Ambatana nami mwanzo hadi mwisho tuweze kujua ama tuweze kujifunza na tuweze kujua historia yake kwa ufupi. Kama nilivyosema hapo, kwanza nianze kukusalimia. Habari yako?
Bwana, mshukuru Mungu, kazi kazi kama kawaida.
Kwema?
Fresh tu yani.
Harakati nazo?
Hivyo hivyo tunapambana tu mwanzo mwisho, haina kuchoka yani.
Jambo jema. Kama nilivyosema hapo, Watanzania wanafahamu kama mwenyekiti wa chama cha mabondia. Na nimesikia fununu kwamba tulianzia mbali kidogo. Tulianzia kwenye karate bila shaka, tukafikia kwenye boxing, tukaenda kwenye kickboxing na sasa hivi ni mwenyekiti wa chama cha mabondia. Tuanzie kwenye karate. Ilikuwaje tuliingia kwenye karate na ilikuwaje tukahama mpaka tukaingia kwenye boxing na tukaingia kwenye kickboxing?
Mi kwanza kabisa nilikuwa nacheza mpira. Baada ya hapo nikaingia kwenye karate, alafu baada ya hapo tena nikarudi tena kwenye mpira. Baada ya hapo nikatoka sasa nikaingia tena kwenye boxing, lakini nilikuwa nachanganya vitu vyote, nilikuwa siachi yani huku na huku. Baadaye nikarudi tena kwenye karate, kutoka kwenye karate nikaenda kwenye kickboxing, nikasafiri. Nilibahatika kupata mameneja walinipeleka Holland, nilikuwa naishi Holland. Nilikuwa napigana huko. Nilifanya kickboxing, style ya Muay Thai kickboxing, lakini pia nilikuwa nafanya pia na hizi mixed martial arts.
Kinongbaki wale.
Zile zote zile pamoja na mixed martial arts. Kwa hiyo nilicheza michezo mingi kidogo tofauti tofauti. Hata wakati niko South Africa nilikuwa nacheza pia taekwondo siku za nyuma. Kwa hiyo nimekuwa nacheza michezo mingi tofauti sana. Kwa karibu kila mchezo ambao nilikuwa naamini na upenda au nauweza nilikuwa naweza kujaribu. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa naamini katika mwanadamu kuna vipaji vingi na huwezi ukajua ni kipi ambacho kitakutoa katika maisha. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujaribu kila kitu ambacho unakiona kiko mbele yako, hasa unapokuwa katika umri ambao unaweza kujaribu kila kitu, sio?
Umesema hapo umeanza kwenye umecheza mpira, kickboxing, karate. Ni sehemu gani ambayo ulistiki sana kati ya hivyo vyote ambavyo umeviorodhesha?
Kwanza mpira na karate nilikuwa nacheza pamoja. Kwa sababu nilikuwa naanza timu nyingine mpira, sasa mara nyingi mpira tulikuwa tunaanza saa 10 pale Azania. Nilikuwa nacheza timu ya karate, timu ya Yanga Kids. Na baada ya hapo nilikuwa jioni naingia Zanaki ambayo nilikuwa nacheza karate, kwa sababu karate nilikuwa nafanyia Zanaki, ni upande wa pili tu kutoka na pale ambapo wanachezea mpira wa Yanga, Yanga Kids. Kwa hiyo nilifanya kwa miaka mingi sana, nilifanya miaka mingi sana kwa sababu mpaka kufika black belt. Lakini pia kipindi wakati nacheza karate ndio wakaja wadhamini. Kuna brother yangu ambaye ana kanisa la Kuzamu sasa hivi, yeye aliweza kuniunganisha nao. Wazungu walikuwa kazi yao wanatembea Afrika kwa ajili ya kutafuta vipaji, ndio ambao walikuwa wanaweza kuwachukua kina Kanu na wachezaji wengine wote wa mpira kubwa kubwa. Lengo lilikuwa wanafanya survey ya kutafuta vipaji vya mpira zaidi. Ila ilipofika Tanzania, jamaa aliwatambulisha brother yangu ambaye anaitwa Dada Amri ambaye ni anamiliki wa kanisa la Kuzamu. Akamwambia mimi nacheza karate. Kwa jamaa alinichukua, alijaribu kunitest hapo na hapo, alivutiwa sana mimi, kwa akanichukua na kwa ajili ya kunipeleka Ulaya kwa ajili ya kwenda kujifunza zaidi na kuendelea kupigana huko. Lakini kabla hapo pia nilijaribu kidogo, nilikuwa nimeweza kucheza boxing baadhi ya mechi chache kama sita kadhaa hivi. Kwa nilipofika kule kwa ndo nika switch, wakaniingiza moja kwa moja kwenye kickboxing, Muay Thai. Kwa ndo nikanacheza kule, napigana huko huko, nasafiri nchi za huko huko ndani kwa ndani, saa nyingine tutoka nje ya nchi pia. Na baada ya kurudi hapa tena nikaendelea kupigana hapa, kule niliweza kupigana nikachukua mabingwa, na hapa pia nikaendelea kuchukua mabingwa. Lakini baadaye baada ya kufanya mashindano muda mrefu niliweza kushiriki katika mashindano mbalimbali Japani na sehemu nyingine mbalimbali naenda kupigana pia. Lakini mwisho wa siku ikafika kipindi nikaanza kujikuta nakosa wapinzani, naanza kuweka kambi, naenda kwa kambi katika South Africa, saa nyingine naenda kuweka kambi Kenya. Lakini matokeo yake dakika mwisho nikirudi Tanzania nakuta mpinzani hawajaja, wajua wenzetu wameanza muda mrefu hizi boxing, kupigana ni masuala ya kibiashara zaidi. Kwa hiyo wanapima, si kwamba wanakurupuka, ni kabla hajaingia wanaangalia, je, hapa tunaweza tukafanikisha mtu wetu kufanya vizuri, kwa sababu watu wanawekeza, si kama sisi ambao tunakurupuka tunabahatisha tu. Au unakuta wakati mwingine sisi tuna watu wazuri lakini tunawapoteza kirahisi kwa sababu hatuna malengo nao, hatujui nini ambacho tunakifanya kwao wala kwetu pia. Lakini wenzetu wao wanaamua kuwekeza. Kwa Wakishaona bondia wao ni mzuri, hawezi kukubali kumpoteza kirahisi kwa bondia ambaye ni mkali. Kwa hiyo nimejikuta mara nyingi nimekuwa nikipata mechi, kwa sababu mimi niling'ang'ania kurudi Tanzania kwa ajili ya kuwekeza. Kwa hiyo wale mameneja zangu hawakufurahia na hawakupenda hilo swala. Sasa nilikuwa naishi kabisa Netherlands kipindi hicho, nikaa miaka mingi nilikuwa napigana huko huko. Kwa hiyo nilipokuja huko kidogo walikasirika kwa sababu walisema kutakuwa hakuna future kwangu. Kwa mara nyingi nilikuwa nikipata wapinzani kuja Tanzania ilikuwa inakuwa kidogo wakati mgumu. Lakini nilipigana, nilipata mikanda mbalimbali mingi kwa sababu nishakuwa bingwa wa Tanzania, nishakuwa bingwa wa East Africa, nishakuwa bingwa wa Afrika, nishakuwa bingwa wa mabara, nishakuwa bingwa wa dunia, nimeshika mikanda miwili ya bingwa wa dunia, nishakuwa bingwa wa mashindano ya K1 na mikanda mingi sana na vikombe vingi sana katika michezo ambayo nilipitia mbalimbali, sio.
Swala jingine ni kuhusiana na katika harakati zote hizi za kimichezo ambayo umepitia, hasa nikimaanisha kickboxing, hiyo karate na boxing. Ni sehemu gani ambayo unajivunia kwamba mimi Kaseba kuna kitu nilikifanya na hadi leo kinakumbuka ama nakikumbuka katika michezo hiyo yote?
Michezo yote nilifanya katika kiwango sio kibaya sana, lakini kickboxing ndio mchezo ambao ulinitoa, ndio mchezo ambao ulinipa heshima, ndio mchezo ambao ulinipa mafanikio makubwa, kwa sababu nina mikanda mingi sana ambayo naishikilia ya ubingwa kuanzia Tanzania, kuanzia mabara, kuanzia Afrika, kuanzia ya dunia, na mikanda miwili ya dunia WKL, World Kickboxing League, pamoja na WKC, World Kickboxing Circuit. Na nimeweza kuwa na mikanda pia mingine na vikombe vingine vikubwa vya K1. Ni mashindano makubwa sana ambayo yanafanyika Japani. Nilikuwa napigania katika uzito wa kilo 70 kwa sababu uzito wa heavyweight walikuwa ni wakubwa sana, walikuwa ni warefu sana, kwa hawakunishauri nipambane katika mapambano makubwa, kwa hiyo nipambane katika kilo 70. Kwa hiyo alipo maarufu mkubwa, ilisababisha nijulikanike duniani. Leo hii sehemu yote duniani nikitaka kwenda ni rahisi kwenda kutokana na CV ambayo nilikuwa kickboxing Tanzania ina Muay Thai, na nimeweza kuzalisha vipaji vingi sana ambao ni wakali sana mpaka sasa hivi, kina Kanda Kabongo, kina Pendo Njau, kina Emmanuel Shija, mabondia wengi sana, kiboxer wengi. Kwa hiyo ni mchezo ambao ulinipa value kubwa sana. Ingawa hata boxing sikufanya vibaya sana siku za nyuma, ingawa baadaye sikufanya vizuri sana kwa sababu katika kuswitch kutoka mchezo mmoja kwenda mchezo mwingine kuna vitu vingi ambavyo vinatokea katikati. Na sasa ndani yake kunakuwa kuna siasa, kunakuwa kuna biashara, kwa watu mwingine si rahisi sana kukupa nafasi uweze kuwashinda watu wao ambao wanafanya biashara. Lakini pia wakati mwingine kuna swala la utaalamu, si wakati mwingine kutoka kwenye kickboxing kuswitch kwenye boxing kidogo kuna muda fulani ambao nataka kidogo ukae kuswitch kukaa sawa. Kwa kuna vitu vingi, lakini kickboxing ndio mchezo ambao umenipa maisha mpaka sasa hivi, sio.
Kickboxing ndio unaokuvunia ama unaojivunia nao mpaka hivi sasa. Tukiendelea, ningependa kujua kwa nini kickboxing ukaacha ukaingia kwenye boxing, hali ya kuwa kwamba kickboxing ilikuwa inakupa vitu vingi na vyenye faida kama ulivyotuorodheshea hapa.
Kickboxing sikupenda kuacha. Kickboxing kilichosababisha sasa, kwanza baada ya mimi kung'ang'ania kurudi Tanzania kwa ajili ya kuwekeza Tanzania, kwa ajili ya kukaa na familia yangu Tanzania. Kwa hiyo mameneja wangu alikasirika kwa sababu hakupenda mimi niishi huko, alipenda niishi kule, nioe kule, ni maisha yangu yawe kule kwa kifupi, na mimi kitu ambacho sikuwa niko nacho tayari. Kwa kitendo cha kuja huku nilikuwa nakosa wapinzani kwa sababu walikuwa wanafuatia story yangu, hata mechi nilikuwa napigana Ulaya, sasa nilikuwa nashinda, nilikuwa navunja sana watu miguu kule. Kwa hiyo walikuwa wanajua story yangu kwa kifupi. Kwa hiyo walikuwa wako tayari kuja kupambania huku, kwanza kuwa na watu ambao wanalipa vizuri huku ndani ya Tanzania, na mchezo pia ukuwa umenyanyuka vile, ingawa ndani ya Tanzania ulikuwa ni mkubwa, kwa hatukuwa na wadhamini, hatukuwa na masponsor mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuandaa mashindano makubwa. Kwa hiyo na mimi tayari nilikuwa nimeshafikia katika level la ubingwa wa dunia, kwa mapambano yangu ilikuwa lazima nipambane na watu wenye level ya ubingwa wa dunia ambao gharama zao ilikuwa ni kubwa sana kuwalipa, kwa huku ilikuwa ni vigumu. Kwa hiyo nikajikuta nakaa muda mrefu najiandaa kama hivyo, dakika mwisho hamna mechi. Kwa hiyo ilifika kipindi niliamua ni kama ni staff niachane na kickboxing, na hata boxing nirudi, si kwamba nirudi rasmi, lakini nirudi kwa ajili ya burudani, kwa ajili ya kujifurahisha tu, kwa nilikuwa nacheza kwa sababu nilikuwa na hamu ya kucheza, sababu nilikuwa na miss kickboxing, lakini kickboxing niliacha kwa sababu ya kukosa wapinzani, na sasa baada ya mimi kung'ang'ania kuishi Tanzania, sio
Na mtazamaji wa Boxing Safari, huyo ni JAPHET KASEBA, mwenyekiti wa chama cha mabondia hapa. Ameshatueleza sababu ambazo zilipelekea akaachana na kickboxing na kuamua kurudi kwenye boxing. Ni kutokana tu na kukosa wapinzani hasa kwa hapa Tanzania ama Afrika Mashariki. Na tukiendelea hapo mbele, ni mtu akitizama kwenye rekodi kwa upande wa boxing ataona umecheza mechi kama ngapi zilikuwa 18 au 8?
kitu kama hicho, kitu kama ikawa 18.
18. Kwenye mechi 18 pale naona kuna majina makubwa kama mawili kwa upande wangu mimi namuona Mada Maugo namwona na Mbaruku Heri ambaye ni kocha kwa hivi sasa kwa kule Gongo la Mboto. Unaweza ukasema kati ya mechi hizi mbili zilikuwaje kwa upande wako, na ukilinganisha hawa ni wakubwa na majina yao yanajulikana ama uwezo wao unajulikana?
Mechi ni kama mechi, boxing ni boxing. Kama nilivyozungumza hapo awali kwamba kwanza unaposwitch kutoka mchezo mmoja kwenda mchezo mwingine unakutana changamoto nyingi. Kwanza kwa wale watu ambao wamekuwa na maslahi na huo mchezo, kwa wamekuwa wako tayari kukubali mabondia wao kuweza kupoteza. Lakini kuna changamoto ya upande wa pili katika kuswitch mchezo, kuna uzoefu fulani ambao unatakiwa upate muda kidogo kujiweka sawa, na hasa katika swala zima la maandalizi, unapokuwa hujapata makocha ambao wanakuweka sawa kutokana na ule mchezo ambao unaenda kucheza. Kwa unakutana na changamoto ambazo kidogo zinakuwa hazikae vizuri, kwa sababu si katika upande wetu wa kickboxing mara nyingi unapenda kupigana, kuna ni full contact, kusogeana, kupigana. Lakini kwenye boxing kuna mchezo wa kukimbia, kuna ujanja ujanja mwingi tofauti tofauti ambao lazima ufanye vizuri uweze kukaa sawa. Kwa hiyo katika boxing, kutokana na changamoto mbalimbali, kutokana na makocha ambao nilikuwa nao, sikuweza kukaa vizuri sana kwenye boxing, ila baada ya kukaa kidogo kwa pembeni kwa muda mrefu ndio ile akili kidogo ya boxing imeanza kurudi vizuri, na hata kama naamua nirudi kwenye boxing naweza nikafanya kitu kizuri na kikubwa zaidi, lakini bado kutokana na majukumu na mambo mengi sijajua kama naweza nikarudi au sitarudi, siwezi kuzungumzia vizuri la hilo, lakini nachoweza kujua kwamba kufanya vizuri au kutofanya vizuri ni wewe mwenyewe, maamuzi yako, lakini kupata na support ambayo iko nzuri zaidi. Nashukuru Mwenyezi Mungu, katika gym yangu kuna vijana wengi ambao niliwanyanyua, kina Kata Kabongo kisa wamekuwa ni mabondia, wamekuwa ni wazuri, wamekuwa ni makocha, wamekuwa ni mabondia, wamekuwa na kipaji kikubwa, watu wengi wameweza kunyanyua vipaji vyao. Kwa hiyo ina maana hata kama sasa hivi tunaamua tufanye mazoezi, tuamue tuwe serious, tunaweza tukafanya serious kwa sababu ni tayari tunajuana, ni tayari ambao tunajua nini tunachokifanya, tunaweza kupiana moto, tunaweza kusapotiana. Kuna baadhi hata mechi ambayo tulicheza wenyewe, tulifanya wenyewe maandalizi, tunaweza kusimamiana wenyewe na tunaweza kufanya vizuri sana. Kwa hiyo nachoweza kusema kwamba hata kama tunaamua tupambane na majukumu ambayo yametukabili na tuamue tufanye kazi kama kazi, tunaweza kufanya kitu kikubwa, lakini hatuwezi kuzungumzia sana kwa sababu majukumu yamechukua nafasi yake kwa sehemu kubwa sana, sio?
Na swala jingine ni kuhusiana watu wanasema boxing imekuwa, unakubaliana na hilo kwa hapa Tanzania?
Boxing imekuwa sana, lakini bado haijapata viongozi sahihi wa kuweza kuifanya boxing iendane na ule ukuaji ambao uko nao. Kwa hiyo imekuwa kijina, kimazungumzo, lakini kiuhalisia, kimuonekano haijakuwa kivile, ingawa imepiga hatua fulani, sikatai, kwa sababu baada ya serikali kwa kuitambua na kuweza kuisupport, wadhamini wengi wamejitokeza, media nyingi zimekuwa zinazungumzia kama hivi ambavyo mmekuwa mnazungumzia. Maslahi yameongezeka sana sana, sisi tunapiga almost kama free kabisa. Kisa watu wanalipwa, unasikia watu wanazungumzia baada ya mamilioni mia ngapi, milioni 1000. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, ni kitu kizuri sana. Na hata wadau wamekuwa wengi, unaona kama media mbalimbali zinaonyesha. Kwa hiyo boxing imekuwa sana sana sana. Tatizo ambalo lipo naliona bado hatujapata watu sahihi wa kuweza kwenda na move ambayo ipo ukuaji wa boxing ilivyo. Hatujapata watu sahihi wa kuweza kutoa fursa kama ambavyo mimi ni tayari mwenyekiti wa chama cha mabondia, lakini nahitaji chama changu kiweze kuwa na uhuru, kiweze kuwa na nguvu zaidi, ili kiweze kuongea na mabondia, kiweze kuwapa elimu, kiweze kuwasupport, kwa sababu kama unavyojua mabondia wetu wengi elimu si kubwa kivile. Kwa hiyo hata uwezo wao kujieleza, kujitambua bado ni mdogo, kwa wanatakiwa wapate support, wajue kwa nini wanafanya boxing, wajue boxing ni ajira, wajue boxing ni biashara, wajue wanatakiwa wajiwekeze vipi katika maisha ya baadaye. Asilimia kubwa ya viongozi wetu wamekuja kwa ajili ya kuchuma kupitia kwenye mabondia, baada ya kuwasaidia wamekuwa wanazidi kuwakandamiza mabondia. Kwa hiyo unasikia tu mabondia wanalipwa hela nyingi, lakini ukiangalia maisha yao na hizo idadi za pesa ambazo wanazisikia zimekuwa haziendani sana. Kumekuwa kuna migawanyiko, baadhi ya viongozi wamekuwa wanagawanyisha kati ya mabondia na makocha wao, mabondia na uongozi wao. Kwa hiyo hata maslahi ya mabondia yamekuwa hayapati vizuri. Lakini kingine ni kwamba kumekuwa hamna mwamko kama ambavyo ulikuwa zamani, ingawa kulikuwa hamna wadhamini, mabondia wengi walikuwa wanapata nafasi ya kuonekana, kwa vipaji vilikuwa viko vingi, vinajizalisha, vinaonekanika kila siku. Lakini sasa hivi mabondia kwa sababu imeingia kwenye biashara, wamekuwa wanatumika mabondia wa aina moja hiyo hiyo, kila siku ni hao hao, kila siku utamsikia fulani, kila siku utamsikia fulani. Kwa hiyo inatakiwa utaratibu uwekwe sawa, kama chama cha mabondia kilivyo sasa hivi kiweze kufanya kazi ya kunyanyua vipaji kutoka chini viwe vingi zaidi. Lakini kwa tatizo jingine ambalo kubwa nimeliona, kuna chuki binafsi, kuna baadhi ya watu wamekuwa wanatengeneza chuki kwa ajili ya maslahi yao na kuwafanya mabondia wasipendane, wasiweze kushirikiana, wasiweze kusapotiana. Kwa bondia akisikika, unakuta wengine wanakuwa wanamchukia, yani mabondia kwa bondia wanachukiana, mabondia kwa bondia wasapotiani, mabondia kwa mabondia hawapendani. Kwa hiyo Ni kitu ambacho sio kizuri, ni kitu ambacho hakisaidii wala hakijengi. Kwa sababu mimi nachoweza kuamini, bondia rafiki yako ni bondia, ndugu yako ni bondia. Kwa hiyo hata baada ya mchezo kuna maisha baada ya boxing, kwa mtategemea mabondia mje kusaidiana nje. Sasa kama leo mkiwa mmetengenezewa chuki na mmekubali kuingia katika chuki, mtasaidiana vipi katika maisha baada ya ngumi? Kwa sababu rafiki yako ni yule ambaye ni bondia. Kwa hiyo kuna mapungufu mengi ambayo yapo pamoja na maendeleo ambayo yapo ni makubwa, lakini natakiwa chama cha bondia kipate nguvu, kipate haki cha kuweza kuwasaidia zaidi. Mpaka leo ninachoweza kuambia kuna baadhi ya mabondia wanapigana mpaka nje, lakini haki zao hawajalipwa, watu wameamua kudhulumu na hamna mtu anayepigia kelele, hata kupiga kelele haisaidii. Kwa hiyo bado hakuja kuwa na watu dhabiti wa kuweza kusaidia. Mimi napambana nikifikiria haki ya mabondia, si kama mabondia pekee nafikiria, kwa sababu na mimi hata siku moja damu yangu pia itakuja kupita. Kwa napambania mabondia, lakini nikipambania na damu yangu pia mwenyewe najua siku moja nataka kuja kupambana akiwa katika haki. Kwa hiyo kuna mambo mengi kidogo tunajitahidi, serikali ina support, waziri ana support, BMT kina Neema na viongozi wengine wana support sana, lakini sisi wenyewe kwa wenyewe bado hatujakuwa na mshikamano wa maana, kumekuwa na mtenganisho zaidi. Kwa nachoweza kuomba kwamba tuweze kushikana, makocha ashikane, mabondia ashikane, mapromota ashikane, marefali wote tushikane, tujenge nyumba moja kwa pamoja ambayo iko imara, sio?
Na mtazamaji wa Boxing Safari, hayo ni maneno ya JAPHET KASEBA, mwenyekiti wa chama cha mabondia kwa hapa nchini Tanzania. Kwa kumalizia, unawaambia nini sasa Watanzania, mabondia ambao unasimamia kwenye chama chako na wadau wote wa masumbwi?
Sina mengi ya kuzungumza. Mimi nataka watu wajue kwamba babake Mayweather hakuwahi kuwa tajiri, mjomba wake hakuwahi kuwa tajiri, lakini Mayweather akaja kuwa tajiri mkubwa na wanakuambia ni mwanamichezo tajiri namba 1 duniani. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu walijitoa kwa ajili ya kina Mayweather. Kuna watu ambao walijisacrifice, walitumia nguvu zao na maisha yao kuweza kuwatetea na kuwatengenezea njia sahihi, ndio maana leo tunamsikia Mayweather tajiri. Sasa ili basi na sisi mabondia tuweze kufanikiwa, ni lazima imefika muda sisi kama tulipotea, kama tukaweza kupata nafasi ya kuwa matajiri, tusitegemee kuwa matajiri kupitia mgongo wa mabondia, ila tuwajengee na tuwajenge pamoja na tuwapende na tuhakikishe tunawapa kila njia na kila msaada waweze kufanikiwa zaidi, ili kusudi waje kuwa msaada kwetu baadaye tutapokuja kuwa wazee, lakini pia waje kuwa msaada kwa ajili ya kuwasaidia vizazi vyetu, kwa sababu kubali usikubali, ukishakuwa mwana masumbwi hata watoto zako damu zako zitakuja kupita. Kwa tujenge, tutengeneze kwa ajili ya vizazi vyetu vinavyokuja. Kwa Watanzania wote tupendane, tushikamane. Mtu yote ambaye anagawanyisha watu, mtu yote ambaye anagombanisha mabondia, mtu yote ambaye anagombanisha wadau wa boxing, huyo mtu ni adui na muangalie katika macho ya makini, kwa sababu anagombanisha ili ajinufaishe yeye. Tutake mtu, tupate viongozi ambao wako tayari kwa ajili ya kujenga, wako tayari kwa ajili ya kuunganisha kitu kimoja. Tusimpate kiongozi ambaye siku moja atasema anamtenganisha kati ya bondia na kocha. Tusimpate kiongozi ambaye anakuja kutenganisha mabondia na mapromota wao. Tusipate mtu anakuja kugombanisha mabondia na marefali wao. Tutengeze watu wa kujenga, ili kusudi wote tukijenga, bondia akija kufanikiwa, akija kusimama siku moja, basi tasnia nzima itafanikiwa, promota atafanikiwa, makocha atafanikiwa na marefali pia watafanikiwa, kwa sababu watachezesha mabondia ambao wana maslahi, na wadhamini watazidi kuja wengi, na serikali itazidi kupata hamasa na kuhamasika kujua kabisa kwamba hawa sio wauni kama tulivyofikiria, lakini watu wenye akili zao na watu wenye msimamo wao. Nataka siku moja mabondia waje kuwa matajiri kama walivyo nje. Na kwa hiyo mabondia nje wanakuwa ni matajiri, wakati wanakuwa maskini. Watu wana uwezo wa kuwapiga na tunawashinda kila siku. Ni sisi wenyewe tu kwa sababu tuliamua kujipanga. Kwa nachoanza kuomba serikali tuunganishe, itupe nguvu, itupe upendo na sisi wenyewe tushikamane, tusikubali kutengana ili tuweze kufanikiwa. Na siku moja Mungu atatusaidia. Lakini media msichoke, mzidi kutusupport, mzidi kutuongelea mema, mzidi kutujenga zaidi, tuzidi kushikana. Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Na tumwamini Mungu katika kila jambo, tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele na mimi tutafanikiwa. Tuna serikali nzuri ambayo inasupport michezo. Mama Samia amekuwa pamoja na sisi katika kila jambo. Kwa tutumie fursa hii kwa kuwa na rais ambaye anapenda michezo, tumeona kabisa anavyosupport michezo na nguvu kubwa katika michezo. Kwa hiyo sisi wenyewe tukijisupport tunaweza kufanikiwa. Unaambiwa ukibebwa unaweza kujishikilia, usijiachie, sio?
Na mtazamaji wa Boxing Safari ndo anavyomaliza hapo mwenyekiti wa chama cha bondia JAPHET KASEBA. Tumepiga story kuhusiana na mambo mengi kuhusiana tu na michezo ambayo amepitia, karate, kickboxing, aina ya Muay Thai, taekwondo mpaka kuingia kwenye boxing, na ametoa hapo sababu ambayo ilipelekea mpaka akaachana na kickboxing na akaamua kuingia kwenye boxing, japo sio kile kinaga ubaga, ili mradi tu kurefresh na kwa ajili tu ya mazoezi. Mimi naitwa Hamadi Kombo, makamera ni Asha Kabuga na hii ni Boxing Safari, chimbo la machampion. Tukutane siku nyingine.